Habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo TV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameialika timu ya taifa ya Zanzibar, yani Zanzibar Heroes, Ikulu kwa chakula cha mchana siku ya Jumatano tarehe 15 Januari 2025. Rais Daktari Mwinyi ametoa mwaliko huo uwanja wa Gombani Pemba baada ya timu hiyo kufanikiwa kulitoa kombe la michuano ya Mapinduzi 2025. Zanzibar Heroes imeifunga timu ya taifa ya Burkina Faso kwa magoli 2-1 katika mchezo mkali wa fainali uliochezwa uwanja wa Gombani, mgeni rasmi akiwa Rais Daktari Mwinyi ambaye alikabidhi kombe kwa bingwa wa michuano hiyo Zanzibar Heroes. Zanzibar Heroes ilitinga fainali baada ya kuilaza timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kwa goli 1-0. Mbali na kombe la ubingwa, timu hiyo pia imejinyakulia kitita cha shilingi milioni 100. Hiyo ni baada ya timu ya taifa Zanzibar, yani Zanzibar Heroes, baada ya kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup 2025. Ikumbukwe ni historia ambayo imeandikwa, na hii ni baada ya wachezaji kuonesha performance kubwa, wakina Fei Toto, wakina Mtui kuweza kuisaidia timu ya Zanzibar Heroes kuwa mabingwa wa 2025 mpaka. Na ukijaribu kuangalia michezo ambayo Zanzibar Heroes wameshiriki au wamefanikiwa kucheza, ni michezo ambayo ilikuwa unaona kwamba timu ilikuwa inapambana kwa kiasi kubwa, timu ilikuwa inajaribu kupata point, kwa sababu ukijaribu kuangalia mchezo ambao ulikutanisha Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars, mchezo ambao walifanikiwa kupata ushindi, goli la Faisal Abdalla Fei Toto, mchezo ambao walikuwa na uhitaji kwa asilimia kubwa. Lakini baada ya mchezo huo walicheza michezo kadha wa kadha, wakacheza na timu ya Kenya au Harambee Stars wakafanikiwa kupata ushindi, lakini mchezo dhidi ya Burkina Faso finali wakapata ushindi wa 2-1. Kwa hiyo unaona timu ya Zanzibar Heroes chini ya mwalimu wao Hemed Suleiman Morocco ni mwalimu ambaye ameitengeneza, ameisaidia kujua namna gani ambavyo anaweza kaisaidia timu, lakini unaona kwamba progressive kwa kiasi kubwa, namna ambavyo wachezaji walikuwa wanaipambania thamani ya timu husika, wakina Faisal Salum Abdalla Fei Toto, mchezaji ambaye anafahamika uwezo wake, namna ambavyo anajaribu kuisaidia timu, lakini angalia watu kama kina Mtui pia, angalia kwenye eneo la goalkeeping, eneo la left fullback, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kuisaidia timu. Kwa hiyo Zanzibar Heroes unaweza kusema kwamba cha kwanza alikuwa na motisha mashabiki, fan base ambao tunaizungumza kwenye mpira wa miguu ambao walikuwa wanakuja uwanjani, ambao tunasema kwamba ama New Complex visiwani Zanzibar, watu kutokea sehemu za Pemba, kutokea Unguja, walikuwa wanajaribu kuisaidia timu, kuipa hamasa, kuipa motisha mashabiki ambao walifurika uwanjani, na ambao imesaidia kuisaidia waandaaji wa kombe hilo la Mapinduzi kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimepelekea timu ya Zanzibar Heroes kuweza kuchukua ubingwa. Cha kwanza ni maandalizi tosha ambayo walikuwa nayo, kwa sababu Hemed Suleiman Morocco namna ambavyo aliita timu au aliita kikosi, tunaona kwamba ni kikosi ambacho kilikuwa kimesheheni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, ambao asilimia kubwa wanacheza kwenye au wanashiriki ligi ya Tanzania Bara ambayo tunasema ni NBC Premier League, lakini baadhi yao wengine wanashiriki kwenye ligi ya Zanzibar. Kwa hiyo unaona kwamba kulikuwa na mchanganyiko wa wachezaji ambao wana uzoefu of experience na kuna wachezaji ambao bado walikuwa wanahitaji kuweza kuonesha ile top talents ambao walikuwa nao, lakini in short unaona kwamba ni timu ambayo ilikuwa inajaribu kusilau na kuweza kupata ushindi. Ukijaribu kuangalia mchezo wa finali, mchezo ambao ulikuwa mchezo mkubwa ambao ulikuwa na hadhi ya kimataifa, kwa sababu kila timu ilikuwa inahitaji ushindi. Ukijaribu kuangalia Burkina Faso, kila mtu anafahamu ubora wa Burkina Faso, lakini ukija kuangalia timu ya Zanzibar Heroes, kila mtu anafahamu ubora wa Zanzibar Heroes. Kwa hiyo in short ni game ambayo ilikuwa kubwa, game ambayo ilikuwa ya utashi kwa kiasi kubwa, ambayo ilisaidia Zanzibar Heroes kupata ushindi wa goli 2-1. Lakini credit ni kwa mwalimu Hemed Suleiman Morocco, na hii kama ni chachu kuelekea michuano ya CHAN 2025, kwa sababu Tanzania, Kenya, Uganda ni miongoni mwa nchi ambazo zina host mashindano ya CHAN 2025, lakini pia kuelekea AFCON 2027 pia ni host wa michuano hiyo. Kwa hiyo hii inakupa taswira kwamba ni timu ambayo inaweza ikawa na wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa kuweza kuisaidia timu kwa kiasi kubwa kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini mashindano yalikuwa makubwa kwa kiasi hicho. Yes.